Ukiangalia pia wastani na msongamano wa watoto, maana yake huu ni ukombozi kwa watoto ambao walikuwa wanasongamana kwenye shule za jirani. Sisi tunapongeza sana kazi hii na tumeona mradi umefanyika vizuri. Tumekagua ujenzi umefanyika vizuri na tumeona kwamba kuna matumizi mazuri ya fedha. Kwa hiyo tunampongeza mkuu wa mkoa na ofisi yake yote, mkuu wa wilaya na ofisi yake yote. Zaidi sana tunapongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kazi nzuri ya usimamizi wa fedha ambazo mradi huu umetekelezwa. Lakini na watumishi wote ambao wameshiriki wameonyesha uadilifu na kwa kweli tunawapongeza sana. Na pongezi hizi zinatokana na kwamba kunapokuwa na ubunifu mara zote kwenye kamati yetu, lakini pia bungeni tumesisitiza sana watumishi wa umma kuwa wabunifu, kuto kufanya vitu kama mazoea. Kwa hapa ukiangalia hili jengo tangu uchoraji wa ramani, usimamizi wake na ubora wake, unaona kuna watu wabunifu wanaojituma na wanaolipenda taifa lao. Kwa hiyo ninawapongeza sana watumishi wa manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya utendakazi mzuri hasa katika utekelezaji wa mradi huu. Mbunge wa hapa Kinondoni, hasa wa eneo hili, Mheshimiwa Tarimba Abbas, anajua tuko hapa. Na katika mambo kadhaa niliyozungumza naye alikuwa na ombi moja ambalo tutalitolea maelekezo. Kwanza anashukuru na anamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi hii. Lakini pili alisema Mheshimiwa, pale pembeni yake kuna shule, sasa kama itabaki vile wanafunzi wa shule ile ya gorofa na wale wa pembeni watajisikia wanyonge. Sasa sisi maelekezo kama kamati tunatoa maelekezo kwa TAMISEMI lakini pia kwa halmashauri kuhakikisha kwamba pia haya madarasa ambayo yako hapa pembeni yanakarabatiwa na kurekebishwa ili yafanane na haya majengo mapya. Na hii ni kwa sababu mbunge ameona, ameomba, na sisi kama kamati ni vizuri tukatoa maelekezo, kwa sababu ni ukweli kama mtoto atasoma madarasa haya na mwingine yuko hapa kwenye marumaru, huyu wa huku atajisikia kunyanyasika, si ndio? Kwa hiyo na wa huku naye ni vizuri akaona faida, na nina uhakika kwamba TAMISEMI na halmashauri mnao uwezo, iko ndani ya uwezo wenu kufikiria na kuamua namna bora ya kuboresha, na uboreshaji wake uendane na ubunifu kama mlioufanya kwenye hili haya madarasa ambayo umekisha kuyajenga. Kwa hiyo ndo maelekezo yetu ya kwanza. Maelekezo ya pili ni ukamilishaji wa haya majengo yako nyuma ukilinganisha na wakati. Kwa hiyo maelekezo yetu ni kwamba majengo haya yakamilike mapema na inapofika mwezi wa kwanza watoto wawe wanaanza kusoma kwenye haya madarasa ili asiendelee kuangaliwa kwa kazi iliyobaki. Tunauhakika kwamba inapofika mwezi Januari watoto watatakiwa wawe wanasoma kwenye hayo madarasa. Na katika ukamilishaji pia yale maeneo machache ambayo tumekuta hayajakamilika basi yakamilishwe kwa haraka na miundombinu hii iendelee kuimarishwa. Lakini pia kwa hiyo maelekezo yangu ya pili ni kuhakikisha kwamba majengo haya yanakamilika kwa wakati. Ingine ni tupongeze jinsi ambavyo miundombinu imejengwa na kuweka sehemu za watu wenye mahitaji maalum, na kwa kujifunza hapa na kwa kuona hapa, basi ubunifu huo huo kwenye majengo mengine uendelee, kwamba lazima tuzingatie watu wenye mahitaji maalum tunapojenga majengo yetu. Mwisho kabisa tuwashukuru wananchi ambao mmekuja hapa kutuona. Sisi tumeshukuru kwa sababu mmetenga muda wenu kuja kushirikiana na sisi leo, lakini maelekezo yetu ni hayo, lakini tuendelee kuiunga mkono serikali yetu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri na kubwa anayoifanya, na nyinyi wenyewe wananchi mnaona. Lakini pia kikubwa zaidi tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ambacho kinaongoza serikali, kwa sababu matokeo yake tunayaona. Ambavyo sehemu hii imekamilika, awali ya yote tuendelee kupongeza serikali kwa kazi nzuri na uwekezaji mzuri uliofanyika hapa. Na tukipongeza serikali maana yake tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye anayeisimamia serikali kwa ubunifu huu. Lakini pia nimpongeze waziri wa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mohamed Mchengerwa na manaibu wake ukiwemo naibu waziri Zainab Katimba ambaye tuko pamoja na wewe kwa usimamizi wenu mzuri wa miradi ambayo tumeitembelea leo ukiwemo huu mradi hapa. Tumeangalia na tumejionea jinsi ambavyo fedha za mapato ya ndani zimetumika vizuri Na huu mradi ni moja kati ya ubunifu mzuri ambao halmashauri zetu zinatakiwa zijifunze kutoka hapa. Halmashauri nyingi zinategemea fedha kutoka serikali kuu au kuandika maandiko ya miradi kama wewe mwenyewe ulivyosema. Lakini hawa Manispaa ya Kinondoni kwa fedha zao za ndani wameweza kufanya uwekezaji huu. Ni jambo la kupongeza sana. Na kama ambavyo wenzangu wamesema, tunapongeza wote ambao walishiriki, lakini tumpongeze mkurugenzi ambaye ndiye ambaye mapato yanatoka kwenye halmashauri yake kwa usimamizi wake, lakini mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ujumla kwa huu ubunifu. Ili eneo limependeza moja, lakini pia uwekezaji huu unairudishia mapato ya halmashauri. Kwa halmashauri itakuwa na uwezo wa kufanya huduma nyingine kwa wananchi. Na wananchi watakaohudumiwa ndio hao Watanzania wa kawaida wanaohitaji huduma za shule, vyoo mashuleni, wanahitaji madawati na wanahitaji vitu vingine vingi. Kwa hiyo halmashauri lazima ziwe na namna ya kupata mapato ili kujiendesha zenyewe, lakini pia kuzipunguzia mzigo serikali kuu katika kuleta miradi kwenye maeneo haya. Na baada ya kujionea, kamati imeridhika sana na kazi iliyofanyika hapa. Tumeona ni kazi nzuri na uwekezaji mzuri, lakini hata kama sisi sio wahasibu, unaona kabisa kuna thamani ya fedha ambayo imetumika hapa. Kwa bilioni 11 na zaidi kidogo, uwekezaji huu unatoa taswira halisi ya matumizi mazuri ya fedha za serikali. Kwa sisi tumejiridhisha hilo. Lakini jambo lingine, tupongeze juhudi zinazofanywa za kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wa ngazi zote wanapata maeneo ya uwekezaji. Yaani wafanyabiashara wakubwa ni Watanzania na wana haki ya kupata maeneo mazuri, na Watanzania wana haki ya kuingia kwenye sehemu nzuri. Kwa hapa Mwenge kuwepo na maduka haya kunatoa fursa kwa wananchi wote wa Tanzania kuingia kwenye maduka mazuri badala ya kuwa na maeneo maalum ya Watanzania kuingia, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuingia kwenye sehemu yoyote ya biashara. Lakini fursa nyingine zitolewe sasa, kama ilivyoelezwa hapo nyuma, tunatambua ziko juhudi zinaendelea kufanyika za kupata maeneo mengine kwa ajili ya wafanyabiashara wengine, na hata hizo sehemu nyingine zizingatie maeneo, yani wafanyabiashara wote, wakubwa, wakati na wadogo. Kila sehemu lazima itoe fursa kwa kila Mtanzania. Kwenye maeneo mengi Mheshimiwa Naibu Waziri, ambayo tunataka kuyakuza, pia tusisite kulipa fidia na kutoa maeneo makubwa kwa ajili ya biashara. Hata kama fidia ni kubwa leo, ni bora kulipa kwa sababu kesho itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo kama eneo linatakiwa kutwaliwa, basi litwaliwe leo ili uendelezaji ufanyike badala ya kusubiri kesho. Tumeona kuna baadhi ya halmashauri zinasita kulipa fidia na kutoa nafasi ya ukuzaji wa maeneo ya biashara. Kwa hiyo ni maagizo yetu kwamba kukiwa na eneo linatakiwa kutwaliwa na thamani yake inajulikana, basi eneo hilo litwaliwe ili kuongeza maeneo ya biashara hasa katika maeneo ya katikati ya mji na kupunguza makazi, kwa sababu haya yanatakiwa yawe maeneo ya biashara zaidi kuliko maeneo ya makazi ambayo hayana tija na yanaweza akafanyika nje ya maeneo hayo. Kwa hiyo utengenezaji wa maeneo hayo, ili mradi unazingatia sheria, ni jambo la muhimu sana, na ili mradi unatoa haki kwa yule ambaye ni mwenye eneo lake kwamba analipwa fidia na anaridhika, ili kuendelea kukuza maeneo ya uwekezaji kama haya na kuifanya Dar es Salaam kuwa kituo cha biashara kama ambavyo Mheshimiwa Rais ni dhamira yake, lakini kama ambavyo nchi nzima inafahamu kwamba hapa sasa ni kitovu cha biashara. Kwa ukuzaji huo lazima uendane pia na utafutaji maeneo na ulipaji fidia kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri, utakumbuka kwamba wakati wa wasilisho la Manispaa ya Kinondoni kwenye kamati, kamati iliona kwenye makaratasi, na kamati kwa sababu ingependa kujiridhisha ikasema itafika kujionea haya mambo yaliyoandikwa, je, ni ya kweli? Na sababu ilikuwa ni kwamba yameorodheshwa mambo makubwa na mazito na fedha zinaonekana zimetumika vizuri sana kwenye makaratasi. Tukasema tusione kwenye karatasi, acha tukaone kwenye ground kweli hiki kitu kimefanyika. Na tumefika, tumejionea kwanza pale kwenye stendi, tukaona kweli imefanyika. Tumekuja hapa kwenye uwanja, tumeona pia kweli uwekezaji ule umefanyika na thamani ni ile ile iliyoandikwa kwenye makaratasi tuliyoiona, lakini kazi inaonekana ni nzuri. Kwa hiyo bado tunaendelea kupongeza sana Manispaa ya Kinondoni kwa kazi nzuri. Tunampongeza mkurugenzi, lakini pia tunapongeza mkuu wa mkoa na timu yake na mkuu wa wilaya na timu yake kwa usimamizi mzuri wa miradi kwenye eneo hili. Kazi ya bunge ni kujiridhisha na matumizi ya fedha. Pale ambapo kuna matumizi mabaya, kazi ya bunge ni kutoa maelekezo ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa wale wanaokuwa wametumia vibaya. Lakini kazi ya bunge pia pale ambapo kuna kazi nzuri imefanyika ni kuendelea kuwatia moyo watumishi wanaotumia fedha vizuri Kuendelea kuwa na moyo huo wa uzalendo na kutumia fedha vizuri za serikali. Na hapa kwa sababu tumeona kuna kazi nzuri, ni rai yetu watumishi hao waendelee kuwa na moyo huu wa kujali matumizi ya fedha na kutumia vizuri, kwa sababu tumeona kuna matumizi mazuri. Na kwa sababu wanaosimamia hawa viongozi wanaosimamia Mheshimiwa Naibu Waziri, kama serikali ni vizuri kutambua mchango wao, lakini pia ni vizuri kutafuta namna bora ya kuwapongeza ili kuwatia moyo, kwa sababu kazi wanaoifanya ni nzuri na si wengi ambao wanafanya kwa ubora kama huu. Kwa wale wachache ambao wanafanya vizuri namna hii, ni vizuri kutambua kazi yao na kuwapongeza, na tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tumeona kazi nzuri inayofanywa na mkurugenzi wa Kinondoni na timu yake, lakini pia tumeona kazi nzuri inayofanywa na mkoa wa Dar es Salaam na tumeridhishwa nayo. Na tufikishie pia salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunampongeza sana kwa uteuzi makini, lakini pia kwa usimamizi mzuri anaoendelea nao ambao umeleta matunda kwenye manispaa hii ya Kinondoni.
Tumejionea sisi wenyewe, Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Mkurugenzi na timu yao, lakini na timu pia ya mkoa wametupitisha katika mradi huu wa stendi, na ni mwendelezo wa kukagua miradi ambayo inatekelezwa kwa mapato ya ndani katika halmashauri katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa kutekeleza msingi ule wa fiscal decentralization, kwa tafsiri ya kwamba mamlaka za serikali za mitaa ziweze kujiendesha, ziweze kuwa bunifu, kutengeneza miradi ambayo itawezesha kupatikana kwa mapato yatakayowezesha hizi mamlaka zetu za serikali za mitaa kuweza kujitegemea. Tunafarijika sana tunapokuja kutizama utekelezaji wa miradi kama hii, kwa sababu tunaona yale ambayo tunayaelekeza kuja kwenye mamlaka zetu hizi za serikali za mitaa yanatekelezwa kwa vitendo. Kwa hiyo kwanza mimi mwenyewe nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, nichukue nafasi hii kuwapongeza ndugu zetu hawa wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, lakini nikitambua kwamba tutaenda kutembelea na halmashauri za manispaa nyingine. Kwa hiyo niseme kwa ujumla wake mkoa wa Dar es Salaam kwa kutekeleza maagizo, lakini kusimamia misingi ya ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona hapa huu ni uwekezaji wa jumla zaidi ya bilioni 12. Ni uwekezaji mkubwa sana na wote unatokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna halmashauri nyingine ambazo zinatarajia na zinategemea zipate fedha kwa kuandika maandiko na kuomba fedha serikali kuu. Lakini tunaona mfano wa manispaa hii ya Kinondoni ambayo imeweza kutengeneza mradi mkubwa kama huu kwa kutumia mapato yake ya ndani. Ni mfano mzuri, naomba tuendelee kuwapongeza. Sasa kikubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, na ambacho sisi tutaendelea kusikiliza maelekezo yenu kama kamati, lakini na sisi tunasimamia kuhakikisha kwamba kunakuwa na udhibiti katika makusanyo. Kwa sababu miradi hii inapojengwa lengo ni kutengeneza vyanzo vya mapato. Kwa hiyo uwekezaji unaofanyika hapa ni lazima sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kushirikiana na wenzetu hawa wa halmashauri kuhakikisha tunakuwa na utaratibu mzuri wa kudhibiti ukusanyaji wa mapato na mapato yasipotee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mmekuwa mkielekeza, kamati yako imekuwa ikielekeza kubuni namna bora zaidi ya kuhakikisha tunatengeneza udhibiti huo. Na majawabu ya udhibiti katika makusanyo ni matumizi ya teknolojia, matumizi ya tehama. Na hapa tayari tumeona teknolojia hizo za kitehama zimeanza kutumika katika ukusanyaji wa mapato, na mwisho wa siku tunatarajia kwamba udhibiti katika makusanyo na tutadhibiti upotevu wa fedha katika miradi hii. Na amekuwa akisisitiza mamlaka zetu za serikali za mitaa ziendelee kuwa bunifu, tuweze kubuni miradi ambayo itawezesha upatikanaji wa mapato. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anafanya jitihada za kuhakikisha zinapatikana fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini amezitaka mamlaka za serikali za mitaa na zenyewe ziwe bunifu kuhakikisha na zenyewe zinafanya ukusanyaji na udhibiti pia, kuhakikisha kunakuwa na miradi ambayo italeta fedha kwenye mamlaka zetu hizi za serikali za mitaa, lakini kunakuwa na udhibiti ili kuweza kuchochea na kuunga mkono jitihada zake za maendeleo kwa Watanzania. Sasa Mheshimiwa Tumejionea leo manispaa ya Kinondoni, tumeona uwekezaji katika stendi hapa ya Mwenge bilioni 12 ndani ya mwaka mmoja tayari wameshaanza kupata bilioni 1 na zaidi. Lakini tumefika hapa katika uwanja huu wa mpira tumeona uwekezaji bilioni 7. Matarajio ni zaidi ya milioni 395 nadhani kwa mwaka inatarajiwa kukusanywa katika mradi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kushukuru sana muongozo ule wa Mheshimiwa Rais, na sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba kunakuwa na ubunifu wa kutengeneza miradi ambayo itakayoongeza mapato kwa serikali ili tuweze kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa Watanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niwapongeze RS. Nyie mkiwa kama extended arm of the central government, yani mkiwa kama mkono au tuseme mkiwa wawakilishi wetu katika ngazi huku za mikoa, mnafanya kazi nzuri sana. Naomba mpongeze na ufikishe salamu hizi za pongezi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Rasu huko hapa, lakini DC, mkurugenzi na timu nzima mnafanya kazi kubwa sana. Nyinyi mkifanya vizuri basi sifa zinarudi katika wizara, lakini zinarudi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo anayetoa miongozo hii na sisi wengine tunafanya kazi ya usimamizi. Kwa kila mmoja akiwajibika katika eneo lake, ndio maana siku kama hii ya leo tunakusanyika hapa wote tunaongea lugha ya kufurahia mafanikio makubwa sana katika makusanyo ya fedha, lakini katika maendeleo kwa ujumla.
Kwanza kabisa mmesikia mambo yote kwamba ni mradi mkubwa ambao ni zaidi ya bilioni 12, na mmeona kuna ajira zimefanyika za moja kwa moja zaidi ya 300. Lakini pia tumesahau jambo moja, beautification. Kwa pamoja na ajira, lakini huu mradi umeleta uzuri fulani kwenye eneo hili la Mwenge. Na vile tuseme kweli, kila mahali miradi yetu inayotokana na sisi wenyewe inakuwa inalaumiwa kwamba haifiki mwisho. Lakini mradi huu umekuwa kielelezo kikubwa sana kwamba unatokana na sisi wenyewe, unatokana na fedha za halmashauri, lakini umefika mpaka mwisho. Na at an early stage mradi huu umeanza kutoa faida, umeanza kuonyesha income za kuja. Kwa hiyo kusema kweli, tunaweza kusifia taasisi kwa maana ya halmashauri, lakini pia taasisi huwa zinaanza na mtu, mtu baadaye anakuwa taasisi. Ni mshukuru mkurugenzi kwa kweli, dada yangu Anifa, nikushukuru sana, pamoja na meya wetu Songoro, lakini mshukuru mkuu wa wilaya ndugu yangu Sadi Mtambule. Sadi Mtambule alitokea Mufindi kwa Kihenzile. Bahati nzuri Kihenzile alikuwa mwenyekiti wangu wa kamati wakati ule. Sadi alipohamishwa Kihenzile akasema nimeibiwa mkuu wa wilaya. Naelewa sasa hivi kwa nini alisema hivyo. Sadi amekuwa mzuri sana kwenye wilaya yetu. Nikushukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya. Na nataka niwaambie tu wabunge wenzangu kwamba kwa kweli sisi kama wawakilishi wa wananchi kwa mradi huu tumeridhika kabisa na kiwango cha fedha kilichotumika, implementation ya mradi wenyewe na matokeo ambayo yanaanza kuonekana awali.
Hali tunayoiona leo hii haikuwa hivyo. Kwa hiyo ni mradi kielelezo, ni mradi ambao una faida nyingi sana kwenye manispaa yetu, kwa mapato, kwa uchumi, lakini ajira hapa zaidi ya 300 za moja kwa moja ambazo zinazaliwa kwenye eneo hili.
Mwenyekiti, mimi binafsi kwa kweli nimpongeze sana mkurugenzi. Ni binti mdogo sana na amepewa majukumu makubwa, lakini anaweza kuvaa hivi viatu. Na anasema hivyo si kwa sababu ya kwamba yeye ni mwanamke, la hasha. Lakini ni mwanamke mwenye uwezo. Yaani kuna mwanamke alafu mwanamke mwenye uwezo. Kwa hiyo amepewa majukumu na anaweza kuyafanyia kazi. Kusimamia halmashauri kama Kinondoni, mimi nafahamu. Nimekuwa kwenye jimbo la Ubungo kwa muda mrefu kwenye siasa zangu mpaka nimeenda Tabora, kwa hiyo nafahamu Kinondoni jinsi kulivyo. Kwa hiyo kwa haya ambayo tumeyaona leo, kwa maana ya hii uwekezaji wa stendi, lakini pia kwenye uwekezaji huu wa huu uwanja, kwa kweli nikupe big up. Lakini ni shauri tu jambo moja kwamba michezo ndio kila kitu jamani. Michezo ni ajira, michezo ni kwa afya, michezo ni kila kitu. Baada ya hii basi mapato yatakayopatikana hapa yaende yakatengeneze arena sasa, ili watu wawe wanakusanyika kwenye michezo yote, kuwe na basketball, kuwe na netball, kuwe na football, kuwe na volleyball, kuwe na michezo mbalimbali. Hii mmefanya ni nzuri, tena iko mjini, iko sawa sawa. Lakini naamini Kinondoni bado tuna maeneo ambayo mnaweza mkaweka kama kitega uchumi na yakawalipa bila maswali yoyote.
Na niwapongeze pia kwa kuwa mnasikiliza ushauri wa kamati. Tumekuwa tukizungumza sana na wenzetu wa halmashauri hizi mbalimbali, na hususan hizi zenye mapato makubwa, tumekuwa tukishauri namna gani waweze kuongeza mapato. Hawa wamejiongeza kwa njia mbalimbali, na hii tunaamini huko mbele tunakokwenda watakuwa hawategemei tena fedha kutoka serikalini, watatuachia sisi huko wenye mapato madogo ili tuweze kupata zile za afu wao wanaendelea. Na hili Mheshimiwa Mwenyekiti na rasi nikupongeze sana, kwa maana ya halmashauri zako kwenye mkoa wako ni halmashauri kubwa, zinatakiwa zifanye mambo makubwa.